Ili mpate kufahamu watakatifu wote jinsi vya upana, urefu, kimo na kina, na kujua upendo wa Kristo upitao fahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika katika utimilifu wote wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukipokea moto unatimilishwa katika utimilifu wote, sio nusu, sio nusu. Kuni ikishika moto bila kuizimisha itateketea yote. Kwa hiyo usikubali kuokoka nusu, usikubali kwenda kanisani nusu. Mguu mmoja upo kanisani na mwingine unawaza vitu vya dunia. Usikubali, Yesu atakuacha. Kubali kuweka miguu yote ndani ya Kristo, alafu mwache Kristo akubebe katika maisha yako. Huwezi ukaipenda dunia na ukampenda Mungu, haiwezekani. Chagua kimoja leo uweze kumpenda Bwana, tafute kutimilika katika yeye, usifutwe kumfuata Mungu. Majira ya kufutwa, kukumbushwa yamepita. Ni wakati wa kila mmoja kutetea roho yake aweze kuona Bwana. Ni wakati wa kila mmoja kusalimisha roho yake. Mathayo anaandika ya kwamba nyakati za kujikana, kila mmoja aweze kujikana na kumfuata Bwana wa majeshi na kubeba msalaba, kujikana, kujikana, kujikataa, kuyakataa maisha yako na kumkubali Bwana. Jikatae kwa ajili ya Bwana, jikatae kwa ajili ya Bwana, jikatae kwa ajili ya Bwana. Bwana kukubali, maana ukijipenda huwezi kumpenda Bwana. Ndio maana unafanya vitu vya dunia kwa sababu unajipenda. Ishara ya mtu ambaye hampendi Mungu ni rahisi sana, anapenda vitu vya dunia. Ni rahisi sana, ni rahisi sana. Lakini ishara ya mtu anayempenda Mungu, mambo yake ya utu wa ndani atayaboresha sana, sababu anajua mwili huu utachakaa, nitaweka makeup zilitaisha, nitaweka jingine, lakini atajipaka mafuta Roho Mtakatifu. Hata jua hajajipaka mafuta, Roho Bwana paka kama alivyokuwa Musa ametoka mlimani amepakwa mafuta. Wanaambia Musa, umeoga? Hapana. Musa amejipaka mafuta pale, mbona unang'aa? Ni utukufu wa Bwana Roho Mtakatifu kakaa juu yako. Binti, usichubue ili upate wanaume. Kaa kwenye uwepo wa mafuta ya Bwana ya kung'arisha. Sema amen. Utapata mtu ambaye amevutiwa na Roho Mtakatifu. Ilo ukijichubua utapata mtu aliyevutiwa na mapepo ya kujichubua. Haleluya. Hilo ni neno la Bwana. Kwa sababu utakuwa umemdanganya. Siku rangi ikibadilika atasema mimi sikuoa mtu huyu. Lakini ukiwa katika asili yako, Bwana atakung'arisha. Sema amen. Haleluya. Ni saa ya kukamata moto. Simama kwa miguu yako popote ulipo. Nataka tumwambie Bwana tuguse asubuhi ya leo. Unahisi kabisa kuna mahali unatamani kutengeneza na Bwana. Injili yetu ni toba na uamsho. Injili yetu ni toba na uamsho. Watu watubu waamshwe, waweze kumrudia Bwana, waweze kutubu na kumrudia Bwana. Ndio injili yetu tu tulio nayo. Mwambie Baba, niguse siku ya leo. Niguse. Baba. Haleluya. Baba, umewasha moto, nani awezaye kuzimisha? Baba, umewasha moto, ni nani awezaye kuzimisha? Baba, umewasha moto, ni nani awezaye kuzimisha? Haleluya. Oh, niguse, niguse, ukinigusa wewe salama.
Wakati wimbo huu unaimbwa, mwambie Yesu akuguse. Ndugu yangu, tuko nyakati za mwisho sana.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe salama.
Kama ungefunuliwa na Yesu, ungebaki kanisani masaa yote ukimtafuta Bwana, lakini mambo haya hayana kufunuliwa kwako.
Niguse Bwana siku ya leo, ukinigusa wewe wa salama.
Mwambie Yesu, nipe nafasi tena, gusa moyo wangu kwa upya, usinipite nyakati hizi. Pendwa, kuna kilio na kusaga meno, labda hakiko mbali, kinakaribia.
Niguse Baba, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Wapo watu wanaojiita Wakristo watalia mno baada ya unyakuo kupita.
Niguse
Waliambiwa